Mkeka, ni kweli ama si kweli? Si amekuja akahangaisha huyu Uhuru mpaka Uhuru sasa hajielewi, hata hajui nani alimpigia kura, nani hakumpigia kura, hajui nani alimsaidia, nani hajamsaidia. Amezungusha Uhuru mpaka Big Four ikapotea. Bei ya unga imefika shilingi 230. Bei ya mbolea imefika 7,000. Ametesa Uhuru, hajatesa Uhuru? Hata huyu ndugu yetu Kalonzo Musyoka, si huyu mtu ya kitendawili amemwangaisha? Amemtesa, hajamtesa? Si amemtesa Kalonzo? Wacha tuseme ukweli, hata kama Kalonzo hanipendi, kwa sababu huyo mtu sijui amemroga, sijui amemfanyia nini. Kwa sababu ukisikia Kalonzo anagombana na mimi, sasa mimi nagombana na Kalonzo, tumegombania nini? Lakini Kalonzo anasema hapendi mimi, lakini hiyo ni sawa, ni kwa sababu ya fitina ya hiyo mtu. Lakini mimi nauliza nyinyi, hata kama Kalonzo hanipendi, huyu mtu ya kitendawili amemtesa ama hajamtesa? Amemwangaisha, hajamwangaisha? Sasa mimi nauliza wewe, mtu ya Mwingi, si Kalonzo anatoka hapa kwenu? Yaani mimi nataka nikuulize, mtu amekusupport miaka 10, amekuunga mkono 2013, amekuunga mkono 2017, ikifika 2022 unaanza kumuuliza ati jina yako ni nani? Si alipeleka Kalonzo kwa interview? Sasa mimi nauliza, hey, dunia hii iko balaa. Yaani anapeleka, anaambia Kalonzo, hapana, wewe enda interview. Sasa Kalonzo amefika interview, ehe, jina yako? Kalonzo Musyoka. Haya, uko na kitambulisho? Eh, niko na kitambulisho. Oh. Hii ni balaa, si balaa jameni? Hiyo ni madharau, si madharau? Ni madharau ama si madharau? Yaani mtu amekuunga mkono miaka 10, umemsahau jina mpaka unaenda kumuuliza, kumfanyisha interview. Maajabu, baada ya hiyo interview akaita Kalonzo akamwambia umeanguka interview. Just imagine, mtu wakili, senior counsel.